Watu wakapenda kweli kweli.
Combination yetu mimi na wewe. Leo umeivaa leo tena hii.
Nimekumbuka. Nikasema tarehe kama ile ndo tarehe kama hii. Basi ngoja nikuletee ladha zile zile. Utaenjoy leo.
Utaenjoy, eh?
Yes.
Dossa. Yes. Majira ya saa 5 jana mmeshusha Mawata player na rais wa kutumainiwa Young Africans Engineer Hersi Said amewatangaza kwa heshima yeye mwenyewe. Lakini mchezaji wa kwanza aliyetambulishwa ni Sheikh Ibrahima Toure kutokea pale Senegal, lakini ana asili ya Ufaransa. Mechi 33, mabao 20, amekosa mchezo mmoja akitoa assist 5. Ni takwimu ambazo zinakujulisha kwamba ni mchezaji bora sana na ni mchezaji ambaye anasubiriwa kwa hamu sana kwa mashabiki wa Young Africans na wanasoka kwenye ligi ya NBC Premier League.
Kwanza ni kushukuru Bushiri na nifurahi leo tena Mungu ametupa zawadi, tumekutana. Jambo la kushukuru na jambo linalompendeza Mwenyezi Mungu ni sisi kuendeleza mahusiano yetu ya kwenye media 24/7. Kazi nzuri unafanya, Mungu aendelee kukubariki na Mungu aendelee kukulinda. Jana saa 5 usiku tumekesha macho, tumekaa macho. Nini kitajiri? Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said amekwenda kutambulisha wachezaji watatu. Mchezaji wa kwanza ni Zukuman, mchezaji wa pili ni Chek, mchezaji wa tatu ni
Kangwanda.
Za Kangwanda.
Kangwanda.
Kangwanda. Zambia hiyo.
Zambia hiyo.
From Zambia hiyo.
Atakutoa roho.
MVP. Kwanza niwapongeze sana, moja kwa kutumia muda vizuri, na pia kuwa na utofauti wa utambulishi wa msimu uliopita na msimu huu. Msimu uliopita walikuwa ni wachezaji mmoja mmoja, lakini safari hii wamekuja na wachezaji watatu kwa pamoja. Kwangu ni jambo kubwa na kwangu ni jambo la kusave time. Kama unavyojua ratiba ya msimu huu ni ndogo sana, fupi sana. Ina maana kama tulikuwa tuna tabia ya kutambulisha kila siku, kila baada ya siku, ina maana tungechelewa pre-season. Lakini watu wanachotaka kujua vipi kuhusiana na hawa wachezaji. Hiyo ndio story kubwa.
Lakini Dossa, umesikia?
Yes.
Mimi cha kwanza naomba mchambue Sheikh Ibrahima Toure kwa sababu leo nimekubatiza jina lake. Mechi 33, assist 5, mabao 20 akikosa mchezo mmoja. Ligi ya Saudi Arabia, ligi daraja la pili.
Ligi ya wastaafu.
Ligi ya wastaafu.
Yes.
Saudi Arabia, yes.
Hakuna mchezaji mkubwa duniani anayechipukia kwenye kiwango chake alafu kuanzia kwenye ligi ya Saudi Arabia. Wachezaji wengi Bushiri wanamaliza karia zao Europe, Amerika Kusini, kisha wanakwenda kutumikia pensheni za Waarabu. Toure ni mchezaji mzuri kwa namna namba zake zinavyotuonyesha, lakini ukakasi wangu mimi ni ligi anayotoka, ni daraja ya ligi aliyocheza. Huo ndio ukakasi wangu mimi. Lakini kwa namba ambazo ametuonyesha msimu uliomalizika kwenye ligi daraja la pili Saudi Arabia ni namba kubwa. No doubt zile namba ukizichukua ukimpa mchezaji mwingine kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, mchezaji atakuwa ni mkubwa sana. Lakini Bushiri, utofauti wa Toure na Molinga, utofauti wa Toure na Molinga kwangu mimi ni utaifa, kwangu mimi ni rangi.
Kwa hiyo vingine wanalandana.
Ukimchukua Molinga, ukimchukua Toure, height yao, urefu wao vinalandana. Bado tuna kazi ya ziada kwenda kumdiskasi Toure ndani ya uwanja Yes.
kwenye kiwango sasa.
Sio kwenye statistiki, kwenye kiwango, kwa sababu unaweza usiwe mchezaji mzuri na bado ukawa na namba kubwa.
Wasiwasi wako ndio.
Yes. Ndio maana nikasema si hoja kuzungumzia hivi ili tupate udhibitisho wa Toure tumuone ndani ya dakika 90. Lakini kuhusiana na namba, mimi binafsi sina doubt, ana namba kubwa, ana namba ambazo hata kuna baadhi wachezaji wengine wanacheza Europe hawana. Lakini kwa namba gani?
Kwa ligi gani? Ligi ya Saudi Arabia, wachezaji wote wakubwa duniani. Kamchukue Cristiano Ronaldo. Ameanzia karia yake Ureno, akaja Uingereza, akaenda Spain, akaenda Italy, akarudi Uingereza, akaenda Saudi Arabia.
Maana yako ni ipi?
Kamchukue Karim Benzema. Kamchukue Karim Benzema. Karia yake kaanzia French huko. Kaja kucheza Spain. Kaenda kula pension wapi? Saudi Arabia. Ndio maana nikasema kwa namba alizokuwa nazo Toure ni namba kubwa. Lakini wewe Bushiri na watu wako wa 24/7 mnapaswa kujua kwanza anatoka ligi ya wastaafu, lakini pia anatoka ligi daraja la ngapi? La pili. Lakini kipimo sahihi cha Toure tutakuja kuipata kwenye nini? Ligi kuu NBC. Kwa sababu kama Yanga tushakuya kumcheza mchezaji ambaye career yake aliwahi kupita APL. Mashine kwa inaitwa Bigirimana, kiungo mshambuliaji.
Bigirimana.
Lakini alivyokuja ligi kuu ya Tanzania nini kilitokea? Sijui unaona vizuri. Lakini tulikuwa na kina Jaja. Tulikuwa na kina Coutinho.
Kina Carlinhos.
Carlinhos, si ndio? Carlinhos hiyo ni nani bara la Afrika? Si unaona vizuri? Wote wale walikuwa kule na namba nzuri, wakaja huko wakafanyaje? Wakafeli. Ndio maana nakwambia ili tupate muda mzuri wa kuja kumpima Toure namba zake na uwezo wake ni kwenye ligi. Tupo pamoja Bushiri?
Tupo pamoja.
Ili tumpime Toure kwamba ni mchezaji wa namna gani, tusubiri ligi ianze. Na uzuri wa ligi safari hii, Toure anaenda kupata kipimo chake kwenye mabeki wa Simba.
Kuna mabeki ya Simba hapo hapo. Kuna baadhi ya watu wanazungumza kwamba kwa namna ambavyo yule mwamba ni mrefu, mbavu amejazia, uzito wake akimwegemea Kibabage ni kama anamuonea. Siku ya dabi itakuwaje ndapo mwalimu akimwamini na akakutana na beki kama Kibabage?
Ndio maana nikasema hivi, utofauti wa Toure na Molinga ni mataifa. Utofauti wa Toure na Molinga ni nani? Ni rangi. Lakini mili, urefu, nguvu wanafanana. Na wakati ule Molinga na ubavu wake mkubwa na umbo lake kubwa, si ndio? Nyuma ukuta wa Simba palikuwa na mwanaume mmoja anaitwa nani? Erasto Nyoni. Pembeni kule palikuwa na Zimbwe. Ilikuwaje?
Alishindwa kufua dafu.
Lakini kwa namba za Toure kwangu mimi ni namba kubwa. Ni namba ambazo ukiletewa hivi kichwa kichwa lazima uingie, ushawishike. Lakini kipimo cha Toure, narudia, tarehe 12 Agosti.
Baadhi ya mashabiki wa Young Africans wamekuwa wakimsifia sana na wameonyesha takwimu zile ni miongoni mwa main source cha kuwafanya wamwamini mchezaji yule. Ndio kwa nini wewe unasubiri kwenye pitch ndio uamini yule mchezaji? Kitu gani ambacho kinakupa hamasa cha kukufanya usiamini moja kwa moja kama ni mchezaji bora anaweza kudeserve kucheza Young Africans?
Sisi mashabiki wa Yanga ama mimi mshabiki wa Yanga sina tofauti na Ngoswe Penzi kitovu cha uzembe.
Kumbusha mbali sana.
Umekugusa hapo.
Mbali sana. Mashabiki wa Yanga hamuna tofauti na Ngoswe Penzi kitovu cha uzembe.
Mimi hapa sina tofauti na Ngoswe Penzi kitovu cha uzembe.
Kwa nini?
Mapenzi yametuzidi
kama ya Ngoswe.
Kama ya Ngoswe. Na kilichomfanya Ngoswe apoteze kazi yake ni mapenzi. Kwa hiyo usishangae shabiki wa Yanga kama mimi mapenzi yangu yote nikapeleka kwa Toure, wakati bado kuna vitu tunahitajika kuvifanyaje? Kuvijaji. Ila mimi bado naendelea kukusisitiza Bushiri, tuendelee kuwa na subira, tuendelee kula mtori. Nyama tutazikuta wapi? Chini. Sawa sawa?
Ndio.
Lakini umezungumzia mashabiki wa Yanga, namna tunavyo brand wachezaji wetu. Sisi mashabiki wa Yanga ndo wale wale tulikwenda kumbrandi Buba, Tulikwenda kuwaambia Watanzania kwamba hakuna winga ambaye amesajiliwa hivi sasa anayemfikia nani? Buba. Ndio sisi. Yupo? Alicheza?
Alicheza ndio.
Alipata goli mbili za Mungu nisaidie zidi ya Cosmo.
Ziliwachanganya sana mashabiki wa Yanga.
Rafiki yangu mmoja wa makumbusho akasema, Dossa wewe unaiponda Yanga lakini tumeleta kiumbe kinaitwa Buba. Safari hii utakoma. Mwisho wa siku akawa kama Chuck Norris anafunga usongo tu. Wanangu Bushiri na kukubali.
Hauna baya. Umesikia?
Yes.
Mchezaji mwingine ambaye ametetemesha jana na mimi amenitetemesha Dossa. Namba, ujue namba zinatetemesha sana sisi wachambuzi na baadhi ya watu ambao tunafuatilia soka. Goli 17 haitoshi, assist 9. Haitoshi. Huyo mwamba ni MVP wa ligi ya Zambia. Kangwanda. Jina sasa.
Kangwanda.
Kangwanda.
Ka?
Kangwanda.
Rudia tena takwimu zake.
Goli 17, miaka 27, assist 9, lakini pia ni MVP.
Zambia hiyo.
Zambia hiyo.
Zambia ni moja ya nchi ambayo ina vipaji vikubwa sana vya mpira wa miguu.
Ndio.
Ukizungumzia Zambia unamzungumzia Clatous Chota Chama. Ukizungumzia Zambia unaizungumzia kina Larry Bwalya. Ukizungumzia Zambia unazungumzia kina Mutale Budo.
SGR.
Sasa huyu tumuondoe. Lakini ukizungumzia Zambia pia unazungumzia Peter Banda, si ndio?
Yeah.
Alipita kwenye ile ligi.
Alipita kwenye ligi ya Zambia.
Si ndio? Sio Mzambia yule?
Tanzania Peter Banda.
Banda sio Mtanzania. Kuna dogo mmoja wa Simba alikuja kucheza anaitwa Peter Banda.
Ah, yule machachari yule.
Swala la MVP wa Zambia, kila mtu ameelewa ule ni usajili wa namna gani.
Abdi Banda.
Anaitwa nani umesema?
Hiyo ni Peter Banda hivyo nilijua Abdi Banda hapa.
Huyu mchezaji anaitwa nani?
Huyu anaitwa Kangwanda.
Kangwanda. Usajili wa Kangwanda kila mtu anajua ni usajili wa namna gani. Hata mchukue kipofu kutoka usingizini mwambie mchezaji huyu, atakwambia huyu ni mchezaji bora, ni mchezaji mzuri mwenye namba nzuri, lakini pia kaangalie CV yake. Ametoka Zambia akafika mpaka Uturuki bila shaka, ama sio Uturuki, Ugiriki, si ndio? Maana yake huyo ni mchezaji. Maana moja ya sajili ambazo Engineer Hersi jana alituhakikishia wananchi kwamba tuna mchezaji kweli ni huyu jamaa Kangwanda.
Kangwanda.
Sina deni. Mmoja anatoka kwenye ligi ya kiushindani, anatoka kwenye taifa la mpira, lakini yeye pia namba nzuri anafanyaje? Anazo.
Na pia ni MVP.
Achana na swala la MVP.
Namba zinatosha.
Namba. MVP si tuzo? Kwani hapa tulikuwa na MVP Charles Ahoua? Si alikwenda Belouizdad kule alikaa?
Hapana.
Si sasa hivi yuko Singida huko. Lakini issue ya Yanga kusajili MVP imeanza leo. Sishamleta Stephane Aziz hapa. Sishamleta Pacome hapa. Kwa hiyo kwao sio story, sisi tunazungumzia quality. All about quality, sio MVP. MVP ni tuzo tu ambayo watu wanakutunuku. Lakini ubora wake ukoje? Kwa hiyo Bushiri, moja ya sajili ambazo wapinzani wanahitajika kukaa kwa attention kubwa ni huyu jamaa. Na mimi niwaambie watani zangu, usajili huu ni wa kimkakati. Usajili huu ni wa kutuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wawe makini.
Dossa, moja ya kitu ambacho nakipigania wewe ni umri.
Yes.
Kangwanda na umri wa miaka 27. Ina maana ni mdogo sana, ana uwezo wa kucheza.